Mwashala mwe, ino imfumu ya lulumbi ino, ino imfumu ya lulumbi ino.
Mwashala mwe, mwashala mwe, ino imfumu ya lulumbi ino, ino imfumu ya lulumbi ino. Mwashala mwe, mwashala mwe, ino imfumu
Nilikwenda kwake mala kama nilitoka, nikapata kwake na furaha tena. Yesu aliniita njoo, kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai.
Wengine wanaishi ni use uswapita yo mulimika ile nyene ya musimo ya sina ina ukalimira. Okay, waba mkumira nao wakuza kukulisa pang'anda pamwako amachani tukwalu kuyimbya we wabili iyimbya nyene uswalo kutenda yachani. Rais wetu anasema hivi, anasema hapa usipofanya kazi na usile. Hata Biblia inasema usipofanya kazi na usile. Kwa hiyo mnamwacha Mungu, mnakuja kwenye siasa, mmekosea. Unaona, hebu tuelezane mapema, watu warudishe kanisa lake kwa Mungu, ili hata unapoongoza wale unaowasimamia wawe pamoja na wewe. Hawawezi kuwa pamoja na wewe kama utakuwa mshabiki wa vyama vya siasa. Hatukatai kuwa na chama, mimi mwenyewe nina chama, lakini siwezi kusimama sema sasa mimi nataka kuchagua chama, mimi sio mwanachama wa CUF hapo. Au mimi wa CCM, au mimi wa Chadema, au mimi wa ACT Wazalendo. Sio kazi yangu. Chama ni mimi, nilichokichagua ni mimi. Nimeandikisha kura yangu, kadi ninayo. Wanasema sera zao na wasikiliza, wanaotukana na wasikiliza, wanaosema vizuri na wasikiliza. Siku ya mwisho naamua mimi. Hata kama nimeshaamua nimempa, walio wengi wakampa mwingine, mimi nikashindwa, bado huyu ni kiongozi wangu. Wala hawezi kuelewa, wala hawezi kuelewa. Tunapokuwa tunasimama ukingoni, anaelewa yule alikuwa mpinzani wangu, ngoja tutaonana. Huyu kosea kikosa dogo tu, utaona ukifika pale. Utakula moto. Na kwa hizi tunazo jamani, tunaomba amani iwepo, iendelee kuwepo. Kuna masharti mengi ambayo yamepita. Kuna watu wengine wako gerezani mpaka leo kwa makosa sio ya kuwa ya kwao. Hamjui hilo? Na kuna watu wengine wamekufa bila hata kukosea kitu. Yaani wawe watu wanauana. Wewe unatoa uhai wa mwenzio kwa ajili ya chama, kwa ajili ya siasa. Kweli una akili sawa sawa wewe? Alafu utasema mimi ni Mkristo. Ni Mkristo kweli wewe? Alafu mwafika ni ndicho alichowatuma. Kwa naomba turudishe kanisa mahala ambapo linatakiwa kuwa ili liheshimiwe. Sisi viongozi, hebu achana na hayo. Kwa kipindi hiki tulichonacho, hata mavazi mnayovaa ya vyama vyenu acheni, weka nyumbani. Uchaguzi ukipita vaa, si vazi tu, lakini kwa leo unapovaa maana unapiga kampeni kama kiongozi wa dini. Uelewe. Haleluya. Ili tuitunze amani tulionayo, sharti viongozi tuwe kielelezo cha kwanza. Ungekuwa mjini, tunasema hauna shida sana.
Vijijini kuna shida, watakutukana wewe pamoja na uongozi wako. Vijana saizi wameheuka, watakutukana wewe, watakuchamba wewe, alafu kesho wale wana uchamba ndio wanasema tutoe sadaka. Tutoe sadaka kwako wewe? Hawezi kutoa. Hawajui kwamba anamtolea Mungu, wao wanajua kwamba anatoa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni sisi tuliohamisha kanisa mahali tulipokuwa, tumelileta mahali pengine. Naomba kanisa lirudi mahali linapotakiwa kuwa. Haleluya.
Amina.
Hilo ndio rai yangu. Naomba kanisa lirudi mahali ambapo linatakiwa kuwa. Tuna imani moja, tufanye mapenzi ya Mungu moja.
Watu wa hali
Akatambua kwamba lile ni kanisa. Lakini je, anaweza kuwatambua watu waliomo mle ndani? Hawezi. Labda akiingia akiwaona awakute kwamba ala, kumbe hawa ndio wanaoingia kwenye kanisa hili. Kwa hiyo kanisa kwa ujumla, tunaweza kusema kwamba amesema ni moyo wa mtu. Tunaweza kusema ni jumuiya sasa ya watu waliokubaliana kwa pamoja wenye imani moja. Ni taasisi ambayo watu waliokubaliana kukaa pamoja wamekuwa na sheria zao au taratibu zao za aina moja. Kwa hiyo inaitwa taasisi. Ndio maana usikia serikali inasema taasisi za kidini. Maana zipo dini mbalimbali. Ipo dini ya Kikristo, ipo dini ya Kiyahudi, ya Kihindu, ipo dini ya Kiislamu, ipo dini ya Kibudha na madini mengine. Wakristo watajumuia makanisa yote ya kina Katoliki, ya kina Assemblies, ya kina Afrikani, ya kina Moravian, Anglican, hawa wote ni Wakristo. Haleluya. Amen. Tuombe pombe tusogee nyuma ili wao wakae. Mahali pa fujo. Sogee nyuma hiyo watu wa kiti hicho, sogeeni nyuma. Ukiwa nao umetulia. Sasa wewe hujatulia, utamrekebisha mwenzako? Utamrekebisha. Kama unanipata mpaka pale. Kwa viongozi wenzangu, tumehamisha kanisa, tumelitukanisha kanisa, tumelidhalilisha kanisa sisi. Kwa siku moja kwa wanapita watu wa kampeni hawa wanapita. Nikakuta na viongozi, madikoni, mashemasi, wazee wa kanisa wamevaa uniform za chama. Alafu wanaimba, wanaruka, wanaimba, wanaruka, wanaimba, wanaruka. Nikaangalia. Hakuvaa nguo za uniform za kwao, za kidini, wamevaa za chama. Wamefika pale, wametoa mahubiri, wamehubiri. Watu wapambe wanasema vibaya wapambe. Wale wanaogombea wana maneno mazuri, lakini wale wanaoita wapambe maneno ya kuponda, tena anaumiza na kukata maini. Sema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.